Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, kupitia uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi imepata maboresho makubwa yaliyoleta mapinduzi katika utoaji wa huduma bora za afya. Na hapa mganga mfawidhi wa hospitali ya Mawenzi anaeleza.
Tumeona maboresho makubwa sana yakifanyika katika majengo yetu ambayo mengi yalikuwa ni chakavu na ya muda mrefu. Na sasa hivi tunaona majengo haya yakiboreshwa na mengine mapya yakiwa yamejengwa na kuanza kutumika. Mathalan, jengo la afya ya mama na mtoto ambalo lilikuwepo kwa muda mrefu sana, lakini chini ya uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita jengo hili limeweza kukamilika na tayari limeanza kutoa huduma kwa wananchi. Tumepata majengo kwa ajili ya wagonjwa wa dharura ambapo pia hili jengo ni jipya, tunatoa huduma, na tuna majengo ya kwa ajili ya wagonjwa mahututi ambao tunaita ICU. Tumeweza kupata nyumba kwa ajili ya mtumishi katika taasisi yetu, lakini pia tumeweza kujengewa jengo kwa ajili ya kuweka mitambo inayozalisha oxygen ndani ya taasisi yetu. Haya yote ni mafanikio ambayo tumeweza kuyaona katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Ukiacha katika swala la majengo, lakini pia tumepata mafanikio na maboresho katika swala zima la huduma. Kutokana na haya majengo mapya ambayo tumeweza kuyapata ndani ya taasisi, huduma zimepanuka na kuwa katika kiwango cha tofauti, na huduma ambazo zilikuwa hazipo zimeweza kuanzishwa. Nikichukulia huduma ya wagonjwa mahututi ambayo tunaitoa sasa hivi, hapo awali haikuwepo, na wagonjwa mahututi wapo katika kundi la wagonjwa watu wakubwa, lakini na watoto wadogo. Lakini pia tuna huduma ya wagonjwa kwa ajili ya watoto njiti, tunaita neonatal ICU. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunaweza kuwa tumeviona na kuvishuhudia na kuvifurahia katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Lakini pia tumeanzisha huduma nyingine kwa ajili ya kusafisha figo. Hii huduma hatukuwepo hapo awali.
Watumishi nao kutokana na maboresho haya kwenye kada zao wana haya ya kuuambia umma.
Katika idara yetu ya radiolojia ni idara ambayo ndio idara inayoongoza kuwa na mitambo mikubwa na ya kisasa na ya gharama kubwa. Idara yetu imegawanyika katika sehemu tatu: kuna ultrasound, kuna x-ray na CT scan, na zote zina mashine za kisasa. Hapo kabla tulikuwa na ultrasound moja pamoja na x-ray moja, na zote zilikuwa ni old model. Lakini kwa sasa hivi kupitia serikali yetu na amiri jeshi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea vitendea kazi vya kisasa ambavyo imekuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Wananchi wa Kilimanjaro na nchi jirani walipata changamoto, walikuwa wanaenda labda Arusha, wanaenda Dar es Salaam, wanaenda wapi kuhitaji hizi huduma, lakini sasa hivi hawana sababu ya kwenda popote, huduma zote wanazipata hapa. Vipimo vinafanyika hapa, majibu yanatolewa hapa hapa, na wanaridhika na huduma zetu, na bei zake ni bei ambazo ni rafiki kwa Mtanzania.
Katika miaka minne iliyopita tumekuwa sehemu ile tulianzia kwa kweli ilikuwa ni ngumu kidogo. Watoto tulikuwa hatuna wodi kama hii, wodi ya watoto wachanga haikuwepo, tulikuwa tunachanganya watoto wachanga pamoja na watoto wengine, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, basi tuliweza kuboreshwa wodi ili jengo ambalo ni jengo la mama na mtoto na kuweza kupata wodi ya watoto ambayo imesaidia sana kupokea watoto kutoka sehemu nyingine. Hii inatumika kama referral hospital. Tunapokea watoto kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Manyara, kutoka Arusha, kutoka Mwanga, Same, na wote wanapata huduma katika wodi hii. Mwanzoni tulikuwa na vitanda vichache sana vya NICU au neonatal ICU. In fact hatukuwa hata na neonatal ICU, ilikuwa tu ni general pediatric, ambayo kwa sasa hivi unaweza kuona vitanda viko vingi vya kutosha. Kuna vitanda almost 20 ambapo tumegawa. Kuna sehemu ya preterm babies ambayo tunategemea preterm babies wanakuwa wengi zaidi, kwa viko vitanda kama 12 na vitanda 8 vimetengwa kwa ajili ya wale term babies ambao watakuwa na shida, wale wanapokuwa na shida ambao hawawezi kukaa na mama zao, wanahitaji matibabu ya ukaribu zaidi, basi huwa tunawahudumia sehemu hii. Tuipongeze sana serikali ya awamu hii ambayo imeweza kusaidia na kuhakikisha kwamba tuboreshea sehemu hii na kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri ambayo yanatujalia hata sisi tunakuwa na afya nzuri katika hasa swala zima la kuhudumia watoto.
Pia tumefurahi kwa sababu tulikuwa na upungufu mkubwa wa watumishi, lakini katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumeona watumishi wakiongezeka kwa 10%.
ya ile tuliyokuwa nayo awali. Sasa hivi tuna jumla ya watumishi 450 katika hospitali yetu, na katika kipindi cha takriban mwaka mmoja au miezi 9 niseme, tumepokea watumishi ambao wameajiriwa 93. Hii ni namba kubwa sana, haijawahi kutokea. Na hii vyote ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba huduma inaboreshwa ndani ya taasisi na ule upungufu wa watumishi tuliokuwa nao kwa muda mrefu unaenda ikipungua. Hii inaonekana kwamba huduma inaenda kutolewa katika kiwango kibora zaidi na ufanisi wa kazi unakuwepo. Tunaona mafanikio pia kwenye upande wa vifaa. Katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumeona vifaa vilivyokuwa vimepatikana vikiwa katika hatua na kiwango cha teknolojia ya kisasa zaidi. Hospitali yetu imepata CT scan, haijawahi kuwepo huko nyuma, lakini ndani ya kipindi hiki cha awamu ya sita tumepata CT scan. Lakini pamoja na hiyo, hizi huduma tunazotoa zinaambatana na vifaa vya kisasa. Tuna mashine za kuangalia damu inayoganda katika mishipa, tunaita Doppler. Tuna mashine za echo ambazo hapa awali hatukuwepo, lakini pia katika hizi ICU tuna mashine za kisasa za ventilator kumonitor vitals za mgonjwa, na hizi zote ni katika jitihada na makusudi makubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora ya afya katika level ya karibu yao pasipo kwenda umbali mrefu kuitafuta huduma hiyo. Tunaona pia maboresho katika vitendea kazi. Ukiacha hivyo, lakini vitendea kazi pia ambavyo watumishi tunavihitaji katika kufanikisha utendaji kazi wa kila siku, hivyo pia vimeongezeka na vinaturahisishia katika utendaji kazi na kupunguza ile burden ya kazi. Tunashukuru pia katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumepokea magari na ambayo yanasaidia katika kufanya usafirishaji wa wagonjwa pale inapohitajika. Hospitali yetu tumepata ambulance 2 ambazo zinatumika kusafirisha wagonjwa. Kwa maana hiyo hauhitaji kusema tunasubiria gari irudi ndio impeleke mtu mwingine kama kuna dharura.
Maboresho haya ni sehemu ya dhamira ya serikali ya kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana kwa kila Mtanzania. Mawenzi sasa ni mfano wa mafanikio ya uwekezaji wa sekta ya afya. Na katika kuthibitisha hilo, wanufaika wa maboresho na huduma bora za afya ambao ni wananchi wanaeleza.
Pia nimepata huduma hapa kwa sababu tuna wagonjwa na tunapokuja kwa ajili ya wagonjwa tunapata huduma kuanzia mwanzo tulipoanza kupokelewa, na sasa tunaingia kwenye x-ray ya CT scan na tumeona huduma inaendelea. Pia tunashukuru serikali kwa sababu huduma imetusogelea karibu sisi wengine. Tunaomba huduma hii iendelee kuboreshwa kama kuna mapungufu, lakini sana sana tunashukuru viongozi walioko juu akiwemo Mheshimiwa Rais Samia. Zamani sisi hatukuwa tunaifuata Muhimbili au KCMC au Arusha, lakini sasa hivi tunaona pia kwenye hospitali za serikali zipo, na hapo mwanzoni ilikuwa kwenye hospitali za binafsi. Kwa hiyo pia tunapongeza serikali, maana sio hata watu wa kima cha chini tunapata huduma hii kwa urahisi.
Nimemleta mama yangu kwa matibabu hospitali ya Mawenzi. Kuanzia nilipofika, kuanzia suala la kadi mpaka faili, ni kwamba ni muda wa haraka sana, hakuna ucheleweshaji. Pia hospitali hii pia ina customer care na mpaka kwenda kumwona daktari ni huduma ya haraka. Kwa kweli tumefurahia, sikuchukua muda mrefu, takribani hata dakika 30 hazijaisha mpaka nikafika nikampeleka maabara mama yangu ambaye alikuwa anasumbuliwa na ulcers. Kwa kweli nimefurahia huduma hii, na pia hata malipo yake si malipo ya gharama kama ukikompea na hospitali nyingine tofauti na hii. Kwa kweli nimefurahishwa na huduma hii. Wananchi wote wakazi wa Kilimanjaro tunakaribisha katika hospitali ya Mawenzi muweze kupata huduma iliyo bora na dawa bora. Dawa zipo za kutosha, tunawakaribisha sana.
Kwa pamoja tuendelee kushirikiana kuiweka afya ya Watanzania kuwa kipaumbele. Kwa pamoja tunajenga taifa lenye afya bora.